Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati kama hunu na mkusanyiko kama huu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo mada yetu durusun wa ibar fi qissati al-Isra'i wal Mi'raj. Twasoma nini katika msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari yake tukufu, safari yake muhimu, safari yake adhimu ya safari ya Isra na Mi'raj. Kabla hatujaelezea twasoma nini, ni nini al-Isra na ni nini al-Mi'raj. Al-Isra ini ni kilima cha Kiarabu kimetokamana na asura. Waarabu wanamsemo wasema wa fi sabahi yahmadul qaumu asura, asubuhi kila ule alosafiri usiku sema si haba mmeshafika salama. Sara ni kutembea usiku. Kwa hiyo ukimsikia mtu sara, maana yake ameenda usiku. Na hii safari ikaitwa Isra ni kwamba ilipatikana katika wakati wa usiku. Na Isra ilianzia Maka mpaka Baitul Muqaddas. Kisha kukawa kuna na safari ya pili ambayo kwamba yaitwa Al-Mi'raj. Mi'raj asili yake ni ngazi, na Mi'raj imetokamana na uruj, kupanda. Safari ya Mi'raj ilianza Baitul Muqaddas kwenda mbinguni. Hii ndiyo safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Lakini bila shaka kuna mambo yalikuwa yamepatikana ikawa ndiyo ni sababu ya kupatikana safari kama hii. Safari kama hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tunavyoelewa kwa wale ambao kwamba wamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko Waislamu twamjua mtume kwa jina, lakini hatumjui mtume kwa tarehe. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Wangemjua hawangemtukia, wangemjua hawangempiga vita, wangemjua wangezidi kumpenda. Hakuna bwana ambaye kwamba kila ukimjua wapenda zaidi kumjua na kumfuata kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata yule profesa mmoja wa Kiamerika aliyesilimu aliulizwa kwa sababu gani wewe umesilimu, akasema mahabbatan lahu, na ni mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa na kwa nini umempenda? Akasema nimesoma tarehe ya kila yule ambaye kwamba aitwa ni mtu ambaye kwamba aitwa modela au aitwa mtu ambaye kwamba mashuhur anayejulikana sana, celebrity, ana limit, muda maalum hupotea akawa hatajui tena. Sikia fulani fulani fulani, muache, mpe nafasi tu, akifa mpe miaka mitatu, khalas, hatajui tena.
Yoyote yule aliyokuhitajika ulimwenguni, mpe miaka 3 khalas huishi. Lakini ni cha kushangaza ni kuwa huyu Muhammad kwa mwaka zaidi ya milioni 20 hutoa pesa zao wakaenda Madina kumzuru kwa mwaka. Hako hai, wala si safari ya bure, si kwa ukenda utamuona. Lakini kwa nini watu watoke wafunge safari na magharama kwa ajili ya kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Akasema haiwezekani huyu mtu awe ni mtu wa kawaida. Mwaka 1400, karni 14, hakuna mtu ambaye kwamba watu wafunga safari ambaye mtu mwenyewe amemaliza miaka 10 tu hatambulikani tena, licha kwenda kutembelewa, hata kutajwa hataji tena. Lakini huyu hatajwi tu, bali wafungiwa na safari mamilioni ya mamilioni ya watu kwenda kumtembelea. Huyu si mtu wa kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata tabu sana Maka katika kuieneza hii dini. Leo sisi Waislamu twasikitisha kwamba tumeipata dini ya Kiislamu kwa njia nyepesi sana, twautezea huu Uislamu. Lakini Uislamu ulikuja kwa tabu, Uislamu ulikuja kwa dharubu, mpaka Sayyidatuna Fatima binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja katika nyakati alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, taratibu babangu, na kuona wajiumiza na kuona wajiangamiza. Akamwambia, usijali, la yutimmanna Allahu hadha al-amra, Mungu atalitimiza hili jambo, hili jambo litatimia na litafika hili jambo, baita kulli hajarin wa shajarin wa madar bi'izi azizin wa dhulli dhalilin. Hakuna nyumba yoyote, si mindule, si skyscraper, si nyumba za kawaida, si mashamba, itafika hii dini kwa kiwi cha mwenye kiwi na unyonge wa mwenye unyonge. Yaani mtu apende asipende, hii dini lazima itafika kila mahala. Na leo hakuna mahala ila utakuta kuna dini ya Kiislamu. Lakini tuliozaliwa katika Uislamu twaijua neema ya hii dini, twaijua umuhimu wa hii dini, twaijua raha ya hii dini, twaitukuza hii dini, twajifakhiri na hii dini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoona shida kwa Makureishi aliyoipata, akasema kwa nini sendi Taif? Sendi na mimi nikatembea hii Taif, nikawalingania, henda mji jirani hapa, wakanikubali, wakanisapoti, wakawa pamoja na mimi. Wafila na akenda. Makureishi walichofanya, aghara usibyanahu, waliwakwenda kuwatia tota na kuwachochea mabarobaro. Na haya tuonao hivi sasa siku hizi watu kuwatumia wanasiasa, kuwatumia vijana ndio system. Hakuna watu hatari kama vijana. Muhimu katika dini kuwe na vijana, na ni hatari katika dini kutumiwa vijana, kwa sababu kijana ni moto wa patroli, wangoja wa kusumbwa tu, wangoja wa kuwashwa, shola cheche ya moto, khalas ulepuka. Usipojua kwenda nao vijana ni hatari sana, na vijana leo watumiwa vibaya. Na leo kuna watu hunufaika kwa jina la vijana, nataka kusimamia vijana, haki ya vijana. Kumbe haki ya vijana ni kutowajua vijana, haki ya vijana ni kula mali ya vijana, haki ya vijana ni kuwanyanyasa vijana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda Taif kutarajia atapokewa, kutarajia ataambiwa welcome, kutarajia watamwambia tumekukubali. Na hapa tupata fundisho kubwa. Siangalie wewe shekhe, nimekwenda hata hawakunitambua, nimekwenda hata hawakunialika, nimekwenda hata hawakuniambia karibu, nimekwenda hata la. Alikwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Taif. Nani atapatikana bora zaidi yake yeye? Nani atazaliwa mtukufu kama yeye? La wallah. Badala ya kupokewa, faramauhum bilhijara, wakampiga mawe. Kwa dhambi gani? Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mwanipiga mawe kwa sababu ya kuwalingania tu, mwanipiga mawe kwa sababu mimi nitaka kuwatoa kwenye moto.
Mwanipiga mawe kwa kuwalingania njia ya haki, mwanipiga mawe kwa kuwaletea dini ya usawa. Wakampiga mawe mpaka ikawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuaikinga ile damu, aogopa isije ikaanguka ikawa ni hatari kwa wao, damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe ukienda sehemu hakuna atakayekwambia usitolee mawaidha, tolee, usituelezee Qur'ani wala hadithi, la. Lakini sisi wenyewe tu uvivu umetutawala, uzito umetutawala, na ni hatari. Walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum, ni hatari ukijiona hupendi kueneza dawa. Mwenyezi Mungu hawezi kukuruhusu tu uieneze dawa yake ila baada ya kukuchagua uwe mwanachama wake. Ukijiona wewe mimi mambo ya dawa dawa, mimi mambo ya tablighi tablighi bwana siyataki, si kwa wewe huyataki, mwenye hoyo ambaye kwamba yeye ameruhusu kutoa tablighi hakutaki wewe umfanyie kazi yake. Walakin kariha Allahum bi'athahum, Mwenyezi Mungu mwenyewe alichukia kwa wasitoke. Waqila lahum qudu, kaambia ninyi ketini, msitoke, msende popote, msitoe neno zuri, msilinganie katika njia yangu, mimi sitaki kulinganiwa na nyinyi. Hatari. Ukijiona wewe huwezi amri bil ma'rufi wala nahi anil munkar, jiogopee, kwa kuwa hatari ya kuwa Mwenyezi Mungu hataki umfanyie kazi yake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambiaje, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah alladhina yad'una alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Kazi kama hii si ndogo mtu kuifanya. Wewe ni mfanyikazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mwenye kutangaza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haitaki kusoma, haitaki kuvaa vilemba. Kazini kwako angalia kwafanya mabaya, kumbushe mtu swala bwana, hiyo ndo amri bil ma'ruf na nahi anil munkar. Anayesengenya bwana usisengenye, anayekusambazia machafu bwana usimtumie, anayekusambazia izara ya mtu usinitumie, usimwazirishe mwenzako. Utakuwa umefanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja alinganie kwa kadiri yake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Haikuja kwa ajili ya mali. Ukiona wewe liyunfiq dhu sa'atin, mwenye uwezo wa akili atoe, mwenye uwezo wa afia katika kuitumikia dini atoe, mwenye uwezo wa kilma pia kitoe. Alkalimatu tayyiba. Angalia Mtume swalla sallam kuturahisishia hata neno zuri, hata neno zuri. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe mazuri, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuongoze. Sadaka ni sadaka hiyo kubwa tena. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kupigwa mawe Taif, alikuwa na Zaid amefuata naye, Zaid bin Haritha, bado hapo ni mtumwa wake. Alijaribu sana Zaid kukinga yale mawe, lakini yalikuwa ni mengi, yakija pande hii na pande hii. Wakatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid akakaa mahala. Hata katika hadithi amwambia Nana Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, amwambia sina siku ambayo kwamba ilikuwa ni nzito kwangu mimi kama siku nilokutana na jamaa zako, yani kaumu zako, nilipokuwa Taif wakanipiga mawe, lakini baada kuwa nimekaa faidha sahaba, naona kiwingu, nikiinua macho ni Jibril. Anambia Jibril, anambia ya Muhammad, kad samia Allahu qawla, Mwenyezi Mungu amesikia maneno yako na amenituma mimi na huyu malaika wa majabali, sema amrisha an yatbiqa alaihim al-akhshaban al-akhshabain, Mwenyezi Mungu awafinikie. Unajua mji wa Taif uko katikati ya majabali, huku jabali huku jabali, yale majabali basi yapewe amri khalas, hakuna haja hata mtetemeko wa ardhi, kuna kuja mtu kuokoa wote mara moja basi. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambiaje? Natarajia, na hapa kuna mafundisho makubwa. Natarajia watoke katika maungo yao Watoto watakaye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatufundisha vipi wewe utakapozungumza na mtu neno zuri akikukatalia, usimwambie Mungu akuangamize wewe na kizazi chako. La, walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umefanywa nini? Wewe ni nani? Wewe mtu amekukosea, Mungu atakuangamiza wewe, akuangamiza na kizazi chako, Mungu akutie wewe motoni na kizazi. La, mimi natarajia ikiwa si wao basi kuzaliwe kizazi. Kizazi kama hicho kazi yake kitakuwa ni kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitangaza hii ni dini. Akainua mikono kisha akaomba dua yake ilikuwa maarufu, Allahumma inni ashku ilaika. Dua ya kuonesha namna gani hutaki wewe ujikue, hutaki wewe ujione kwamba wewe una daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali uione ni dhalili. Allahumma inni ashku ilaika, angalia mimi nakushtakia wewe, sio hawa walionifanyia. Dhaafa quwwati, ya salam. Dhaafa quwwati, mimi dhaifu, sina nguvu. Kisha wa qillata hilati, sina njama, sina strategies, sina mipangilio mizuri, mipangilio yangu sio mizuri. Ya salam. Mipangilio yote tulioipanga na tufanyia namna nini? La, hakuna hodari, hakuna clever, hakuna mwerevu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swalieni Mtume, hakuna. Lakini angalia anaposema wa qillata hilati, bas wa hawani ala nnas. Ya salam. Maana hawani ala nnas, angalia alikuwa itakiwapo aseme wa hawanu nnasi alayya, watu kunidharau mimi. Mimi nadharaulika, maana mimi si chochote. Ya salam. Leo aja Muislamu akainua kifua, mimi, wewe nani? Huyo kiongozi wako asema wa hawani, mimi ni dhaifu, mimi ni mtwevu, mimi ni mnyonge. Ala nnas, anta rabbi, wewe ni Mola wangu. Wa anta rabbul mustad'afin. Na siku zote, sikiza, siku zote Allah rabbul mustad'afin. Ikiwa wewe hujifanyi dhaifu, jua si Mola wako si Allah. Kwa nafsi ya Mtume, anta rabbi, wewe ni Mola wangu, wa anta rabbul mustad'afina, na wewe ni Mola wa kila mnyonge. Sasa una masala, una maelezo, ila mantakiluni, wantegemeza kwa nani? Hii ndiyo hali mtu akipatikana na matatizo aseme wantegemeza kwa nani? Mimi nategemea kwako, mimi mategemezi yangu ni kwako. Jibrili alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa man samaka ar-raufur rahim, amesema kweli yule alokuita wewe ni ar-raufur rahim. Watu wakupiga mawe, alafu wewe waombea dua Mungu awaongoze na vizazi vyao. Wewe umepita hiyo raufur rahim. Tumswalie Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akarudi zake Makka, huku katika moyo wake, huku kwenye kifua chake, lini kutakwisha huu unyonge? Lini kutakwisha huu udhalilifu? Lini itakwisha hii ni huzni? Manake haya yalikuja baada huku ashafiliwa na mke wake ambao kwamba ilikuwa ndio nguzo ndani ya nyumba. Mara nyingi mtu hufaulu akiwa na nguzo mbili, nguzo ya nyumbani na nguzo ya nje. Nguzo mbili ni muhimu sana uwe nazo. Nyumbani una nguzo ya kupa msukumo, ya kupa mwelekeo, ya kutuliza katika matatizo, ya kusubirisha katika mambo. Alafu na nje, nguzo yaliyokuwa nayo ndani ya nyumba ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardhaha, Khadija bint Khuwailid, mwanamke wa kwanza baada ya Uislamu kuupokea Mtume, akaupokea yeye. Alishinda wanaume wote. Si haba tulipata Mtume swalla sallam akatutangulia, lakini ukweli sisi husomeshana madrasa tukasema awwalu man amana min arrijali Abu Bakar wa minan nisaa, ni kutaka kupumbazana kwamba aloamini wa katika wanaume, lakini aloamini wa kwanza mwanamke. Wanawake walitushinda sisi katika kukubali Uislamu, na hakuyatokea mwanamume Hakuyatokea mwanamume aloweza kujitolea katika Uislamu kama alivyotokea mwanamke akajitolea katika Uislamu. Si Ali, si yoyote. Khadija, Sayyidatuna Khadija, ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliambiwa, wewe nawe saa zote nkumtaja Khadija, saa zote Khadija, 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 laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu amekupa bora kushinda Khadija. Mtazamo wao walikiona kwamba kiumri ni bora kushinda Khadija, kimazingira. Angalia jawabu la Mtume, alisema la wallah, na apa ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa. Wewe unawake tisia, wote tisia hawawi huyu mmoja. Laqad atatni hina ma haramani annas, alinipa watu wamenipokonya, watu hawataki kunipa mali yao, yeye akanipa. Ya salam, Khadija. Wengi leo hatujui tarehe ya Khadija, na pengine mtu akija akikwambia ustadh, nataka unipe jina zuri, nimepata mtoto wa kike, kumwambia mwite Khadija, kwambia majina ya kizamani, mwite Khadija, asa upende Uislamu kama alivyopenda Khadija. Kuna watu majumbani mwao hawana majina haya, kina Khadija, kina Amina, bali kuna wengine hawaiti Amina, na kwa akili zao mbaya kwamba nana Amina ataingia motoni. Yes, miskini. Kuna watu hawana jina la Amina na hawalipendi jina la Amina wala jina la Abdullah. Ukimwambia Abdullah babake Mtume, kwambia oh, ha! Kuna baba bora kuliko babake Mtume? Kuna mama bora duniani kama mamake Mtume? Wallah hatotokea. A'zamu batnin anjaba a'zama makhluqin fil alam, tumbo zuri, tumbo bora lilozaa kiumbe bora duniani ni tumbo la Amina. Bakhti yake Amina, bakhti yake na Abdullah. Majina kama haya yapotea siku hizi. Kumekuwa kuna majina sampuli sampuli, kila mmoja ataka kuleta jina. Nakumbuka siku moja mmoja ameniambia anataka jina ambalo kwamba sijui aitaje common, sijui halina, hakuna watu wengi, kaambia muite Israeli. Lakini tu kuwa na hakika siku hiyo ukimwita asije akaja mwenyewe sasa. Moja kwa moja akaja, wataka kutolewa roho mapema. Nataka majina tunayo mazuri, matamu, majina yana history nzuri, majina yana history tamu. Fatima, ya salam, jina zuri, jina bora, jina tamu. Zainab, watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikosa ngome tukufu ya ndani ya nyumba ni Khadija, akakosa na ngome ambayo kwamba ilikimuhami nje, naye ni Abu Talib, babake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ngome aliyokuwa imesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila jambo, akimwambia wewe fanya lolote, mimi niko pamoja na wewe. Na Makureshi walikuwa waogopa kufanya lolote kwa kuwa kuna Abu Talib, walikimuogopa. Alipokufa ndio wakaanza kudhihirisha unyama unyama wao na uadui wao. Huku amemkosa na Khadija, na sikumkosa mke tu, huku amemkosa ami, na si ami tu, bali maami wengine mbalaa, maami wengine ni dhiki, maami wengine ni mitihani, lakini ami bimaana alkalim, ami wa kisawasawa aliosimama na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa nguvu zake zote. Huku amekwenda Taifu, amempiga mawe. Ya Rab, sina mwingine ni wewe tu. Mwenyezi Mungu amwambie usijali, kuna mambo mazuri nimekupangia. Akapangiwa safari ya kwenda Isra na Mi'raj. Safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa ina mafunzo. Ilikuwa yatakiwa hii safari ya Isra na Mi'raj lengo ni ende Baitul Muqaddas, atoke moja kwa moja ende. La, kulikuwa kuna stages za kipitisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea kwa kisa kirefu, tutakielezea sisi darasani. Mimi nataka nikifupilize. Asema nilipoletewa buraki nikapanda, Kaenda na Jibrili, tukifika mahala akanambia inzil wasalli hahuna, teremka uswali hapa. Muuliza hapa ni wapi? Na pengine utaniuliza swala haijafaradhiwa. Swala ilikuweko, lakini si kwa namna hii tunaoswali sasa. Kulikuwa kunao swala, lakini alikiswali vipi hakueleza. We kubali tu alikuwa akiswali. Akiswali vile alivyokuwa Mwenyezi Mungu amemjulisha Mtume swali kabla ya kujulishwa swala namna hii. Swali hahuna, swali hapa. Akamwambia hapa ni mahala gani? Akamwambia hii ndio sehemu wewe utahamia. Hapa ni Madina, wewe kisha utahama kule Maka uje hapa. Hii yatuonesha umuhimu wa kuzijua sehemu. Leo Waislamu hatujui zile sehemu tukufu. Asema tukaondoka, mara kanambia mimi inzil wasalli hahuna, shuka uswali hapa. Mwambia hapa ni wapi? Hapa akamwambia ni Tur Sina. Hapa ndipo mahala Nabii Allah Musa alizungumza na Mola wake kwenye Jabal Tur. Mtume swalla sallam asema tukaondoka tukapitia tena sehemu nyingine, akaambiwa shuka uswali hapa, akaambiwa hapa ni hapa, akaambiwa hapa ni Baitul Laham au Baitul Lahm, mahali alipozaliwa Nabii Allah Isa. Asema tena tukaenda mahala kwingine, asema marartu bi Musa inda al-kathib al-ahmar ala qabrihi inda al-kathib al-ahmar wa huwa qa'imun yusalli. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim. Wewe leo kataza watu kwenda kwenye makaburi. Hata Mtume kwenye safari ya Isra apitishwa kwenye makaburi. Marartu bi akhi Musa, nimempitia Musa. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim. Sinaambie hadithi sahihi iko kwenye Sahihi Muslim. Nimempitia Musa inda al-kathib al-ahmar, kwenye mtanga mwekundu. Lau kuntu huna la urikum, ningekuweko ningewaonesha sana kaburi ni hii. Hewe utaonesha makaburi, makaburi watayabudu hawa. Muhimu mjue makaburi. Wa huwa qaimun yusalli, nimepita na yeye usimeme yuwasali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitishwa kwenye sehemu za Nabii Allah Musa mbili, lakini Nabii Allah Isa moja tu. Kwa nini? Kuonesha fungamano la umma hunu na Mayahudi. Kuna tunataka tuwe na attention, tuwe makini sana, manake kuna alaka kubwa baina sisi na Mayahudi. Manake hawa ndio watakuwa dharubu kwetu sisi, hawa ndio watakuwa tatizo kwetu sisi, hawa ndio watakuwa shida kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka Baitul Muqaddas, akafika akakutana na mitume kama aelezea wewe, nimeonana na Nabii Allah Isa. Akaeleza Nabii Allah Isa alivyo, alikuwa rangi ya asmar, sijui inayoitaja rangi ya asmar, yani si mweupe si mweusi, nyele zake si singa, mpaka akaelezea na sifa za walivyo, ni yuwafanana na sahaba fulani, akaonana na Musa yuwafanana na fulani, akaonana na Nabii Allah Ibrahim yuwafanana na mimi sana, yeye yuwafanana na Nabii Allah Ibrahim. Akawaeleza wale masahaba, akaelezea namna alivyokutana na mitume, wakakusanywa mitume wote, nikaamrishwa mimi niwaswalishe. Huyu ni Imamul Anbiya, ndio pale tusikia hapo Imamul Anbiya wal Mursalin. Aliwaswalisha, hakuna mtu aweza kutangulia. Kwa nini waswalishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwanza, kwa nini wawaswali wote kwa pamoja? Kuonesha hawa mitume wote dini yao ni gani? Moja. Pili, dini zote hizi ziko chini ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ummul qaumu aqra'uhum, yatakiwa siku zote anayeswalisha awe ni msomi zaidi kuliko wale wanaoswalisha. Lakini ikiwa aswalishaye mwenyewe kukitokea tatizo hayui afanye nini? Kuna baadhi ya misikiti maimamu huswalisha kwa kurithi, hawaswalishi kwa kuwa wameisoma ile swala. Akisahau hajui afanye nini. Ukimuuliza baadaye kwa nini umefanya jambo fulani, hata sijui alikuwa afanye nini baadaye. Yaani ile swala pia hajaisoma vizuri. Mtume swalla sallam atuambia ya ummul qaumu aqra'uhum, imamu atakiwa msomi zaidi katika wale walioko ile sehemu. Lakini leo watu watafuta kwenye misikiti, masikitiko, mtu atajenga msikiti wa milioni 50, atafuta imamu 5,000.
Lakini atakuwa na kampuni ya milioni 20, atafute PS wa elfu wa 100,000. Kampuni yake atakiwa mtu alosoma kisawasawa, lakini msikiti wake atakiwa yoyote. La ilaha illallah. Yaani nyumba za Mungu hazina thamani na zende harijajo, muhimu zifike. Si watu tena atakwambia kwa upesi, kwa swaliwa si tosha, taka nini la zaidi? He, subhanallah. Thamini nyumba ya Mungu, wathamini wanaosimamia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka kutuonesha kwamba la, hawa mitume wote na dini zao zote dini yao ni moja, zile sharia ni tofauti. Huyu ana sharia hii, huyu ana sharia hii, ana sharia, lakini dini kama dini ni moja, hakuna dini nyingine. Inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan. Haiwezekani wewe unene wewe dini yako haikubaliani na Uislamu. Mimi dini lakini si Uislamu. Dini lazima dini yoyote ikubaliane na Uislamu. Sharia ni kitu tofauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumaliza kuondoka, kumaliza kuswali, Meingia msikitini akaswali. Ni kawaida kama mtu saa ingine ataingia msikitini, kuna watu hapa huja kuswali siku zote, lakini hawajui hapa msikitini kuna saa ngapi, wala kuna mafeni mangapi, wala kuna milango mingapi. Yeye ameingia kuswali akatoka. Ikaanza safari ya Mi'raj. Mi'raj sasa ni kwenda mbinguni. Akaenda mbinguni, pelekwa uwingu wa kwanza. Alipofika fastaftaha Jibril, Jibril akataka kufunguliwa. Kwa nini Mtume swalla sallam anajulikana anakwenda asiatiwe milango wazi? Wajua hakuna heshima kama kufunguliwa. Heshima ni kufunguliwa. Heshima si uende ukadirike lango wazi tu. Pale mke wako anapokuja akakufungulia ni raha zaidi kuliko ukenda amekuatia kabisa mlango wazi. Raha ni yeye. Leo ukija go go go, nani? Mimi mume wako. Mimi mume wako, sio mimi fulani. Mtaja ile alaka baina yako wewe. Nakumbuka kuna mmoja aliniuliza majina mazuri baina mume na mke kuitana majina gani? Nikamwambia hakuna jina zuri kama kumuita mwenzako mume wangu au mke wangu, kwa sababu ndio jina hakuna anayeshirikiana na wewe. Lakini darling, babako aweza kuwa darling, mamako aweza kuwa darling, sijui sweetheart, babako aweza kuwa sweetheart, mamako aweza kuwa sweetheart, sijui honey, mamako aweza kuwa honey hata kama ana sukari. Lakini huwezi kumuita mamako mke wangu, huwezi kumuita babako mume wangu. Mume wangu, mke wangu ndio majina peke yake yanayostahiki na ndio mazuri ya kuitana baina mume na mke. Mume wangu, kama wewe upendi Kiswahili, kuna wengine manake wana haya kuita Kiswahili. My wife, ushaita my wife, my husband, ita lugha utakayo. Lakini neno zuri la kuitana ni kumuita mtu mkeo au mumeo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili ndo alomtukua, na hapa tunaoneshwa umetukuliwa wewe, sio haraka kutaka kugonga, mwate ule alokutukua. Fastaftaha Jibril, safari ni yake, lakini si kuna mtu mimi nimefuatana naye, mwache yeye. Jibrili akataka kufunguliwa, akaulizwa man, nani? Akamwambia Jibril. Tena na hapa tunaoneshwa sio nene mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuja mtu akagonga kwake, go, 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 go. Mtume akamuuliza man bil bab, akamwambia ana, mimi. Mtume akamuuliza wa man lastu ana, nani ambaye si mimi? Kila mmoja ni mimi. Sema jina lako. Mimi Muhammad, mimi Izudin, mimi fulani, mimi Mola Dawila, namna hiyo, taja lile jina. Lakini wewe mimi, kila mmoja mimi. Mwambie basi kama wewe baki kuwa wewe. Akaulizwa waman ma'ak, uko na nani? Akamwambia Muhammad. Awa ursila ilaina, ametumilizwa. Marhaban bika wa biman jaa ma'ak. Kila uwingu akawaambiwa neno kama hili. Alipoingia toka pambana na Nabii Allah Adam, uwingu wa kwanza Nabii Allah Adam amsubiri, akamwambia marhaban bil ibni salih wal waladi salih, furaha ni kwako wewe kijana mwema. Na hapa ametaua jina kama hili, maanake Saleh nimekusanya maana ya kila kinachosilihi. Saleh Kinamaanisha kimekusanya kila maana inachosilihi. Sasa wewe waitwa saleh lakini huna moyo hata zuri linalosilihi, si hatari? Ukiitwa saleh maana yake wewe umepigiwa fali kwa kuwa wewe wasilihi kwa kuzungumza na watu vizuri, wasilihi kusalimiana na watu vizuri, wasilihi kuamiliana na watu vizuri. Lakini wewe sasa saleh lakini huna hata moja ambalo kwamba ni saleh. Sasa akamwambia marhaban bil ibni saleh. Lakini sasa suala, kwa nini iwe ni Nabii Allahi Adam mwanzo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipanga kwa hikma yake ili taasisi nubuwa bil ubuwa, ule utumi. Mtume wa kwanza ni Adam, mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad, kuonesha sasa alaka ya kijana wa mwisho katika mitume na mtume wa kwanza, baba wa mitume wote, naye ni Adam, kuonesha ile connection na relationship iliyoko ya utumi baina ya mitume wote waliotumilizwa. Kukajiri mazungumzo kadhaa, lakini sio makusudio yetu. Baada yake akaondoka hapo akaenda uwingu wa pili. Uwingu wa pili akapambana na Nabii Allah Isa, kwa kuwa ndiye mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume alikuwa ametumilizwa kabla yake yeye ila ni Nabii Allah Isa, kuonesha vipi alaka ya mtu aliyokuwa karibu na wewe, kwamba yatakiwa usisahau ukija kutoka safari waangalie mwanzo wale waliokuwa karibu, al-aqrabu fal-aqrab, waliokuwa karibu na wewe. Baada ya hapo wingu wa tatu akapambana na Nabii Allah Yusuf. Kwa nini iwe Yusuf? Kuonesha kwamba sisi ummati Muhammad tutafufuliwa siku ya Kiyama sura zetu zote nzuri kama Nabii Allah Yusuf. Wana sura nzuri. Pengine mtu atauliza kwa nini tusipewe sura kama za Mtume Muhammad, si ni nzuri zaidi kuliko haya? Sasa kama sote tutakuwa kama Mtume Muhammad, kisha lazima yeye atushinde. Sisi tutakuwa kama Yusuf, yeye usiulize. Yaani tungepewa hapa hizo sura, ingekuwa labidi wanaume tuvae ninja. Simeona Yusuf, wanawake walijikatakata na visu. Na Aisha nena, lao wangeona sura za Mtume Muhammad wala wanawake wa Yusuf, basi wangekata nyoyo, wangejikata vifua na mawele wakayakata, wangejisahau kamwe. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kupambana na wingu wa nne na Nabii Allah Idris, ili kuonesha namna gani hii ni dawa ya takasubra. Nabii Allah Idris alipata tabu sana, alipata shida sana. Kwa hiyo subiri na wewe, utapata shida, utapata tabu. Kadhalika wanazungumzia kuhusu Nabii Allah Yusuf kwamba ya Muhammad, yale yaliyokupata kwa jamaa zako, yaliyokupata kwa ndugu zako Makureshi, ndio yalompata Yusuf kwa ndugu zake. Kwa hiyo usibabaike, hii ni sunnatullah. Kwa nini wanaonipinga ni wa kwangu, ni waliokuwa karibu yangu? Yusuf alipingwa na ndugu zake tu waliozaliwa baba mmoja, wakampinga, wakataka na kumuua. Kwa hiyo usibabaike, haya mambo ndivyo yalivyo. Usione mapia kwako wewe kufanyika jambo kama hili, elewa kwamba ni system hii, na hakuna tukio lolote lilopatikana zamani ila laendelea. Tukio la watu kuwa wazuri liko, na tukio la watu kuwa wabaya liko, laendelea. Kila mtu aliacha sunna njema na kuna watu waliacha sunna mbaya. Kuna wanaorithi mazuri, kuna wanaorithi mabaya. Ikhwatu Yusuf mpaka leo wako. Kuna watu hakuna maadui kama ndugu yao, subhanallah. Na kuna na watu kina Musa, sanashuddu adudaka bi akhika. Angalia Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Musa, waambiwa hakuna ndugu bora alomtenda ndugu yake wema kama Musa. Alimwombea we mtume bwana, wewe fanya matezo hiyo, we ndugu yako kumwombea kazi huwezi. Angalia Musa, arsil ma'i Harun huwa afsahu minni lisanan, Haruni hodari kuzungumza, Haruni mtamu. Angalia sunna za mitume ni kukubali Ile talent iliyoko kwa mwenzake. Hakusema mtumilize naye Haruni ndugu yangu. Ameeleza ile talent yake. Ana talent gani? Huwa afsahu minni lisanan. Lakini upande wa pili wa kina Ibilisi, ana khairun minhu. Sikiliza, khairun minhu kwani khalaqtani min nari. Kwani alikwambia moto na mtanga bora moto na basi akili za kiibilisi tu. Na leo kuna watu wengi, mimi mweupe kushinda mweusi. Alikwambia mweupe ni mzuri kushinda mweusi na Hele naambia wewe, alikwambia mweupe huwa ni mzuri. Wazungu toka huko wakataka wa Kisumu. Wakawa hata huko huko wale mapapayo meupe. Kila mmoja ana kitu ambacho kwamba akithamini kwake, lakini ile fikra ya kiibilisi iko mpaka leo, ana khairu minhu. Ukimuuliza sababu, kwamba mimi katika kina fulani, mimi bani fulani, mimi bani hom hom, mimi bani ham ham. Alokuambia wewe kabila hili mbora kushinda kabila hili. Basi akili za kiibilisi. Lakini akili za kimitume ni kukubali talanta ya mwenzako. Huwa afsahu minni lisana. Bwana, mwandike fulani hodari kuizungumzia hii mada. Mwandike fulani kazi hodari kwa hesabu, mpe kazi fulani hodari kwa kutunga wakati. Mkubalie mwenzako ile talanta alionayo. Sasa aoneshwa pia namna gani Yusuf alikuwa na ndugu zake, namna gani Idrisi ummati wake walivyomfanya, na wewe subiri. Kadhalika Nabii Allah Idris ndio mtume wa kwanza aloasisi vita, aloruhusiwa kupigana vita ni Idris. Hii kama kupewa attention, wewe hawa si wakutesa, usijali, tutakuruhusu mwishowe na wewe sasa ujitetee. Hivi sasa wewe pambana nao kwa midomo tu, lakini itakuja wakati tutakuruhusu na wewe ufanye nini? Upambane nao. Kisha akapambana na wingu wa tano, akapambana na Nabii Allah Musa na Harun. Akapambana na Nabii Allah Musa wa Harun kuonesha kwamba hey, Musa alitolewa na wewe utatoka, utatolewa na wewe. Angalia, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ni kijana, alipopambana na ule rahiba akamwambia huyu atatolewa, akamwambia awamukhrijia, watanitoa kwa umu zangu? Akamwambia kama ni mtume wa kweli hutobaki, watakutoa tu, ubaki. Hawakukubalia ubakie Maka, watakutoa. Mimi nishasoma kwamba ukiwa ni wewe mtume, huyo mtume atakayekuja lazima atolewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuonesha Nabii Allah Musa na Haruni ili awe na attention kwamba mimi itafika wakati nitolewe kama alivyotolewa Musa. Musa alitoka akakimbia, kisha akaambiwa haya rudi, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka, kisha akaambiwa harudi sasa uitukue mwenyewe Maka. Baada ya hapo wingu wa sita akapambana na Nabii Allah Ibrahim. Na Nabii Allah Ibrahim alitoa zawadi. Moja katika zawadi za Nabii Allah Ibrahim, tiba zote za duniani ila tiba ya hijama. Mahitaji kizungu hijama? Haina neno la kizungu, wazungu hawafanyi kamwe hijama. Kuumika, Kiswahili cha kuumika. Tiba zote za kiduniani duniani ila hijama ilikuja kutoka mbinguni. Wenye hijama wataipenda hichi kipande, watakikata weke status. Tiba zote ziliasisiwa hapa hapa duniani. Hakuna tiba ilikuja kutoka mbinguni, yani kuambiwa mtume waambie wafanye kadhaa, ila hijama peke yake. Nabii Allah Ibrahim alihusia, waambie wahusie umati wako wafanye sana hijama. Hijama ni nzuri sana, si wakati wake. Kadhalika akatutaka tukithirishe kuleta la haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Kithirishe, ingawa huna senti za hijama, basi kithirisha la haula wala quwata illa billahi aliyul azim. La haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni dawa ya maradhi 70. Uchache wake ni hamu, uchache wake maradhi madogo ni kuondosha hamu. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika mahala ambako kwamba hata Jibrili hafiki. Kenda akaonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafaradhiwa swala, zilikuwa ni 50, zikapunguzwa punguzwa, na alotupunguzia ni Nabii Allah Musa.
Na kwa nini apambane na Nabii Allah Musa katika masala ya swala? Kwa sababu ndio umma ulikuwa na swala nyingi kushinda umma mwingine wowote, na ni umma ulikuwa una nguvu kushinda umma wowote. Wakaambiwa mimi umati wangu alikuwa na nguvu, umati wangu alikuwa na afia, umati wangu alikuwa na time, na hakuziweza. Utaweza umati wako? Na subhanallah, yeo swala tano mtu kukitoka Ijumaa tu akisikia alasi salala, hata pilau haiyashuka uzuri. Ingekuwa ni 50 ingekuwa hii. Wewe ukitoka hapa shatu ingia msikiti wa makaburini uswali hapo. Ukiteka mbele tena ungia marembo uswali. Wewe uenda kula ukali uswali tu wewe. Tungeweza kweli? Hizi tano nanga ukokota. Subhanallah. Nabii Allah Musa akimwambia rudi, mwambie Mungu akupunguzie. Ghali. Na wewe pia saa nyingine ukienda kununua kitu ama wendani wako atamekuya, umeona amepigwa dharuba, mwambie bwana, mbona amekusanyia bei hii? Rudi mwambie akupunguzie. Na ule akija ameshakwambia upunguziwe, mwambie huyu ana tabia ya Nabii Allah Musa kumtamania mwendani wake mazuri. Kile mwingine mwambie shauri yako, mpigwa gongo la kisasa utajipanga. Ha! Hasidi wahid. Umeona mwendani wangu ampigwa gongo, msaidie. Zikapunguzwa mpaka zikabakia swala tano. Swala ndiyo faradhi peke yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alitaka asimpe Jibrili kumwambia nenda kamwambia waswali. Mimi ndo mimi nakwambia, mimi mwenyewe nakupa hii ibada hii nataka direct itukue kwangu mimi. Zaka aliyetewa baadaye, saumu aliyetewa baadaye, hija zote zilikuja baadaye, ila faradhi ya swala Mwenyezi Mungu hakutaka kabisa hii faradhi ipitie kwa mtu mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazipokea akaja nazo baada ya kuambiwa hizo tano ni kwa 50 kila moja kwa 10. Akaja akarudi zake safari. Akifika Maka akapambana asubuhi, pambana na Abu Jahal. Ehe, unajua tena kuna watu wana tabia kila kiona na oh, kuna any new news, kuna mpya yoyote? Mtume akamwambia iko mpya. Haya tupe. Akamwambia yana mimi nilikwenda Baitul Maqdis. Ha? Yana na umerudi leo? Haya leo kali. Si ya Kisumu. Sisi henda miezi kwenda, mwezi kurudi. Wewe umekwenda yana na umerudi leo. Na hapa utakaujue wale wasemao safari ya Isra Miraj ilikuwa ni kwenye ndoto. Hakuna anaweza kukataa kumwambia kwenye ndoto, kumwambia do jana oe. Utaamini mimi jana nilikoko Canada, nalala bwana, nikaenda Canada nikatembea Toronto kule, do kumbe ni nzuri. Meota bwana niko Toronto sana, nikaenda mitaa fulani mitaa. Hata kwambia haiwezekani. Kila mmoja akubali ndoto. Lakini alipokuwa mtume asema nimekwenda, hakuwasema nimeota. Akamwambia Muhammad, maneno mazuri haya, lakini mimi nikikukusanyia watu utawaambia haya haya, utanibadilikia mimi. Akamwambia la, mbadilikie nini? Ni kweli haya nikwambiao. Abu Jahali aliona aambiwa yeye tu kwamba lao akikusanya watu Mtume Muhammad atamruka pima na mkono. Sikukwambia, si kuna watu namna hiyo. Hukuelezea kitu, mwambie usiwe na haraka, usinieleze mimi, ngoja niwaite watu. Ukiita watu kama bwana hawaambie, mwambie wewe umeniambia mimi kadha kadha, sikukwambia. Ni wewe hayo, si yeye kamwe mimi hayo. Waite. Akawaita. Alipowaita akawaambia, bwana mimi jana nilipelekwa Baitul Muqaddas. Ha? Ulikwenda Baitul Muqaddas jana na hii asubuhi asbahta baina dhaharenina, umepambaukiwa uko kwetu. Akamwambia naam. Sisi henda mwezi kwenda mwezi kurudi, wewe siku moja tu. Lakini angalia wenye hikma, usiwe sazo bwana urongo no. Taratibu, njia ya mtu mrongo ni fupi. Sisi twaijua Baitul Maqdis, hebu tuelezee hiyo Baitul Maqdis iko vipi? Sio umesema umekwenda, tuelezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kutembea kwamba kutaka kuijua iko vipi wala iko vipi. Akaanza kueleza kile akijuao, ikamdangamanikia, haijui. Mwenyezi Mungu akamletea flat screen mbele. Kielezewa akisema jamani, munzidi siku hizi watu chap chap. Siku hizi kuna miwani ukivaa wewe utaona zitu wengine hawazioni. Na miwani hatari siku hizi. Unaweza kuwa nao msikitini hapa kwa umuona ule kila muangaliao hana nguo.
Zisifike miwani hizo. Basi Mtume akawa yuwaletewa wale muulize, hatuambie ukiingia wapambana na mlango aina gani? Ukiingia mwanzo utakuta mlango kadhaa, mlango aina kadhaa, umechongwa na aina kadhaa. Kila ulizwalo yuwajibu. Watu nena kweli sifa amepata. Sasa sifa amepata maana yake amekwenda, lakini kwenda haingiliki. Haya, tutakuuliza sisi tuna msafara twausubiri wakina watu fulani, tuelezeo na msafara. Kaambia msafara kwa mahala fulani, kuna ngamia wao wamewakimbia na ngamia mmoja ameumia guu, na mimi nilipita wameweka maji nikafungua maji nikanywa, na wao hawakujua kama mimi nimekunywa maji. Wataingia lini hapa? Kaambia siku ya Jumatano kabla jua kuzama. Ambia tutakuangalia tena ni kweli au si kweli. Jumatano wakatiziwe ngoja msafara uingie. Mara mmoja akapiga kelele, jua limezama. Mwingine msafara uno ndio. Ah, sasa mtakanusha nini? Wakamwambia Sayyidina Abubakar, lakini wewe Sayyidina Abubakar, haya maneno yaelezea jamaa yako wayaonaje? Akamwambia inkana qala faqad sadaqa, ikiwa amesema ni kweli. Hapa ndipo nimalizie. Mpaka leo kuna watu wakisha kuambiwa mtume amesema, sema kiwa amesema mtume khalas, hakuna kunegotiate kwa jambo lolote. Kuna wengine lakini wana sunna ya kina Abijali, lakini bwana itawezekanaje? Lakini itawezekana. Khalas, alokuambia ni mtume khalas. Haifai kufanya jambo fulani, haifai. Si mtume amesema khalas, in kana qala faqad sadaqa, amesema ni kweli. Mimi natarajia kunipa habari za mbinguni, unaambia hapa na Baitul Maqdis. Wewe una akili wewe? Kuanzia siku hiyo Sayyidina Abubakar ndo akaitwa hapo Sayyidina Abubakar ni Siddiq, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, alokuja kwa ukweli na akasadikisha ule ukweli, naye ni Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Hii ni mukhtasar ya safari ya Isra na Miraj. Khulasa litakiwalo katika hii safari, vipi sisi tupokea alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi maelezo alotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, tuko kwa upande wa Sayyidina Abubakar alosema ni kweli? Vipi hii ni swala tuloletewa direct kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Twaswali itakiwavyo, familia zetu za swali itakiwavyo, watoto wetu waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, twawaamrisha. Au kuna watu wana haya hata kumwambia mtoto wake, hey, nenda kaswali, haona haya, asije kaonekana mtu wa tablighi. Hey, hata swala wewe huwezi kumwamrisha mke wako, wamuuliza mke wako, wamfuatilia mke wako. Niwaambie wanaume, mjue jambo moja, sisi tusiposwali hawataulizwa wake zetu. Sisi tusiposwali hakuna mke ataingia motoni kwa ajili mumewe hakuswali ha. Lakini hakuna mwanamume atakayeingia peponi ikiwa mkewe haswali. Hakuna. Narudia tena, hakuna mwanamke atakaye kuingia motoni kwamba mumewe hakuswali. Ha. Shauri yako, swali, shauri yako, kwa sababu mimi si jukumu la mke wangu. Yaani mke wangu hana jukumu langu mimi, lakini mimi nina jukumu la mke wangu. Mke wangu ni jukumu langu. Wewe swali mpaka ufanye zitumbua kwenye hapa, fanya majipu, lakini ikiwa mkeo haswali huingii peponi, sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Na mume ataulizwa jukumu la kwanza ni mkewe. Mke wako yuwaswali, mke wako yuwatembea vipi, mke wako yuwatoka vipi nje, yuwavaa vipi nje. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kuna janaiza hapa ni mwanamke alokufa, mumewe aitwa Suleiman Muhammad Suleiman. Mwenyezi Mungu amrahamu huyo alokufa na mumewe, Mwenyezi Mungu na familia yake, Mwenyezi Mungu awape subra, awape subra wakati hunu. Asema kama kuna dhima yote, haya yatakuwa ni mambo ya majumbani, tuwapelekee habari, dhima ameichukua yeye mume. Na kama kuna mtu amewahi kukosewa na mkewe, kijana mdogo mdogo sana alioa juzi juzi, kama kuna mtu amekosewa, wamsamehe na yeye apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na sisi Mwenyezi Mungu ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke hatukumkosea mtu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.